We hapa online guys, mambo imeweza kuchemka. Baba Talisha ameweza kujikuta pabaya. Watu wameweza kuattack Baba Talisha mbaya sana. Najua saizi unajaribu kuimagine nini iliweza kufanya Baba Talisha akawa attacked, ama saizi najua you know what I'm talking about kama umekuwa kwa hizi streets. Lakini before niweze kuambia ama before tuweze kuendelea, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dusey, manze ensure umesubscribe alafu umering kengele to turn on notification so that nikiupload kazi kama hizi you be among the first people to get to know what is happening. Na kama kawaida, kama kawa hapa Kenya huwa tunasema kwamba udaku hautaki uzembe. Na ndio kwa maana imagine I saw somewhere mtu anasema kwamba mimi heri ninunue data kuliko kununua shamba. Ndio any information ya online ama hizi udaku zote na chai isimpite. Ilibidi nimecheka nikasema Wakenya, nothing is impossible to Kenyans. Wacha tuende sasa kwa Baba Talisha. Baba Talisha alikuwa na mke ambaye aliweza kuiaga dunia 6 years ago. Lakini kwa sasa as we are speaking 2026, Baba Talisha ako na mke mwingine. Na swali langu ni guys, by the way, nataka tujadiliane pamoja. Is it right maybe una post ama unaongelelea mtu mwenye mulikuwa na yeye, unamcelebrate ukiwa na mtu mwingine? Like, does it make sense ama iko sawa? Kwa sababu kuna watu wanasema hapana, haifai. Wanasema what about the current wife? Yeye atashangaa wewe unaongelea huyu mtu ama una celebrate huyu mtu na ilhali uko na yeye. Wengine wanasema kwamba ndio Baba Talisha alikuwa anapendana na wife wake na si kwamba walikosana ama nini ili happen, it was just an accident yenye ilifanyika, ndio kwa maana akaweza kuiaga dunia na Baba Talisha akabaki akiwa single na mtoto. So Baba Talisha alipost leo akasema, in loving memory of Mama T. T inamaanisha Mama Talisha. 15th August 2020, a day that changed our lives forever. Today marks 6 years since Mama T left us. Yet her love, memories, and presence remain deeply rooted in our hearts. 6 years may have passed, but some people are simply impossible to forget. Na akaweka emoji ya love. Akaendelea, we remember her beautiful heart, her strength, her kindness, her laughter, and the love she poured into those around her. We remember the moments we shared, the lessons she taught us, and the memories that time can never erase. Mama T, wherever you are, know that you are still loved, still missed, and forever remembered. 15th August will always carry you, your memory, until we meet again. Continue resting peacefully. Mama T. Na kisha akaweka hapo hiyo heart ya white na akaweka pale emoji ya mikono pale, na akasema kwamba forever in our hearts, forever our Mama T, na kisha akaweka emoji ya love pale. Na kumbuka kwamba maneno haya aliyasema akiwa amepost picha ya Mama T. Aliunganisha maneno na picha ya nani? Ya Mama Taisha ambaye aliweza kuiaga dunia mwaka wa 2020 tarehe 15 mwezi wa Agosti. Lakini full information ama mambo mengi yanapatikana kwa comment section. Reactions za Wakenya zilikuwa gani kuhusiana na kila ambacho Baba Talisha aliweza kupost? Wacha tuweze kuangalia manze kwenye comment section tuone watu wanaweza kusema nini. Kuna huyu ambaye anaanza hapa na kisha anaweza kusema kwamba consider your current wife feelings. Anaweza kushow it's okay but dying inside. Hapa ndio mambo yalianzia na watu wakaweza kureply pale, na sisi pia lazima tuweze kufungua hizo reply tuweze kujua watu waliweza kusema nini. Kuna huyu ambaye akaweza kumjibu akasema nothing to consider. She knew he was married and that is why she raises the baby girl so well. Haya, huyu akaweza kujibu huyu pia. Acha tuone huyu akasema and she knows that Mama T is gone and gone forever. Mwingine akasema leta namba tukunywe soda, napenda watu kama wewe.
Alafu mwingine akasema kwamba yes, I love that she is so mature to know we only learn to live with grief of our beloveds. How can you even forget someone that made you a parent? Mwingine akasema but she knew Baba Talisha loved his wife and he will forever be posting her on social media. Alitaka bwana so avumilie tu we. Aya, mwingine akasema utapost aje marehemu na umeoa? Acheni kudanganya mwingine. We, huyu anasema unapost aje marehemu na we umeoa? So anaambia hawa wawache kudanganya huyu bibia ama mke wa Baba Talisha. Then mwingine akakuja hapa akajibu huyu wa hapa juu mwenye amesema unapost aje marehemu. Akasema kwamba in this marriage it's all uncomfortable. Kuna mtangulizi mwenye anasifiwa kuliko wewe uko uhai, na saa hiyo anaangalia mtoi wake vizuri. Huyu ni kama ana support huyu. Anasema kwa hii marriage iko uncomfortable, it's all uncomfortable. Kuna mtangulizi mwenye anasifiwa kuliko wewe uko uhai, na saa hiyo anaangalia mtoi wake vizuri. Aya, huyo akakuja akasema hii nayo hufichi, unasema tu asubuhi we. Aya, mwingine akajibu huyo akasema unasema ukweli, it's good kuconsider the ones who are present. So huyu ana reply kwa huyo mwenye alisema kwamba haifai akwe ana post mtu ambaye aliaga dunia na kuna mwingine hapo. Anasema unasema ukweli, it's good kuconsider the ones who are present. She died, alimpenda na she will never come back again. Aha. Mwingine anasema the burden is not yours and amepost kwa page yake si yako. Silly. Wacha kuongea hivyo. We, huyu akamwambia hivyo. Then kuna huyu anasema there is nothing wrong to remember her. It's good to keep her memories and respect the current one. In fact, as a wife, I could make him remember her every year and light a candle together as a family. Wa finally, yani kuna lady amejitokeza hapa anasema kwamba there is nothing wrong to remember her, it's good to keep her memories and respect the current one. Na akaongezea akisema in fact as a wife I could make him remember her every year and light a candle together as a family. We, aya, kuna mwingine anasema kwamba she is supposed to comfort Baba Talisha. Mbona I feel pain na si eti waliachana she died. Ukiona anakumbuka wife yake kuna vitu huyu anamfanyia na hazimfurahishi completely. Huyu sasa akaleta udaku. Anasema ati Baba Talisha akikumbuka wife wake inamaanisha kwamba huyu mwenye ako sahi labda kuna vitu amfanyii vizuri, so inafanya anakumbuka yule ambaye aliaga dunia. Na watu wakaweza kucomment hapo, huyu akamjibu akasema how na he has been posting her since time immemorial. Yeah, by the way, si kwamba ndio amempost saizi, ameshinda akimpost. Aya, mwingine akasema mtu mwenye amekufa hauwezi sahau. Kisha mwingine anasema we madam, there is something called anniversary. It is 15th of August. Yawa. Mwingine akajibu akasema even if you got separated or divorced, no one can convince me you can forget that person. Honestly speaking, hata ukiolewa ama uoe mara ngapi, bado utakumbuka mlioachana unless you lose your mind. We remember but we learn to live with the absence of the other. Aya, kisha huyu anasema dying inside for what reason? Kwani atafufuka akuje kudai bwanake? Mnafikiria aje binadamu lakini? Mwingine anasema ai, jealousy hata kwa mtu hayuko. Aya, mwingine anasema and no one can replace her. Aya, kisha huyu anasema kwamba people need to know Baba Talisha hawakukosana na bibi yake. She died when they were still in love. Guys, let him be. Let him mourn the way he want. If posting relieves the pain, let him do as many times as he can. Posting the late doesn't show any disrespect to the current wife. May you find the strength to raise your beautiful daughter, my brother. We. Aha, mwingine akasema let's normalize not teaching people how to mourn their loved ones. It's rude. Grief is a journey and it's not linear, it comes in waves. They left this world, but their memories can never be erased. They are part of our lives. Even in their absence, their presence can never be ignored because they were special to us. A little kindness doesn't hurt. Kisha kuna huyu anaitwa Wanjiru anasema, I really sympathize with the current Wanjiru. I know you live your life and we can't dictate what to post and what not to, but I think it's your high time now you heal silently and appreciate the living one. I may not be aware of the relationship you had with her, but just go slowly releasing her and agreeing that she left to a journey of no return. Ai, this is too much. Anyway, I come in peace, bro. Hapa watu wakaweza kufunguka, acha tuone walifunguka kusema. So huyu akaanza akasema, even if the ex-wife passed away, there is still Talisha. A child will forever be a living reminder of that marriage. There is no way Talisha will ever forget her mother. Likewise, there is no way Baba Talisha will ever completely forget the mother of his first child, especially because their daughter is alive and lives with him. Mwingine akajibu huyo Wanjiru mwenye amesema this is too much, akasema truth be spoken, he is overdoing. We, na twende hapo chini. Mwingine pia akasema what makes you think the current is not appreciated? Viherehere kwa maisha ya watu. Aha, huyo mwingine akasema for God's sake how can you tell him to forget? Na kuna mtoto akimwona anakumbuka mamake, the wife he married. Anajua there was a wife who died and the kid is there. You can't bury memories shared. Let him mourn. Mwingine akajibu pia Wanjiru akisema until likupate. Chakula cha matanga ni kitamu sana ikiwa mkufi si wa familia yako. Na kisha kuna huyu anasema nothing wrong, she came to help him through the healing process. Na kisha mwingine akisema makumbusho is normal thing, so how does it affect the current wife? Tuendelee na comments. Kuna huyu anasema kwamba according to Luhya traditions ungechukua her sister to replace. Hii lazima nifungue. Kwa hivyo huyu anasema kwamba according to Luhya tradition, Baba Talisha kama ni kuoa angeoa nani? Angeoa dada ya Mama Talisha. Na huyu akaanza hapa na kusema according to Kikuyu tradition that is not allowed kabisa. Aha, huyu akaanza akasema according to Kikuyu. Na mwingine akasema ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mwingine akasema which Luhya? Sisi Maragoli we don't do that nonsense. It is a taboo. Be specific. Mwingine akasema in our clan. We? Mwingine akasema Wakikuyu wa wapi? Juu mimi ni mmoja wao na sijai sikia, nimesikia na wewe. Aya, mwingine akasema imagine ukirudia kusoma polepole utaelewa kenye Hekima ameandika. Alafu kuna huyu anasema I agree with him, in Kikuyu tradition it's not allowed, maybe wewe sio Mkikuyu. Aya, huyu akauliza which Luhya? Sisi Tiriki hatuna huo upuzi. Na mwingine pia akauliza which Luhya? Aya, mwingine akasema ati Luhya huo upuzi hakuna Uluyani. Ya, huyu anamwambia huo upuzi hakuna Uluyani. Mwingine anasema eti Luhya, nakwambia sasa hapa Waluhya wamechangamuka. Hapa Waluhya wanauliza Luhya which, Luhya that, Luhya which we. Mwingine anasema and the tradition is not applicable in the tribe of the late wife. Mwingine akauliza which Luhya? I've never heard such tradition in Luhya. We, watu wanakumbuka mila na tamaduni za kwao. Mwingine anasema I lost my mom 2012. I used to post her every time until I got guidance. It's a fact that we can't change anything, but there is no relationship between living and the dead. I accepted the truth. Na kisha mwingine akasema kwamba some women are going through a lot, getting married to a man who is always creating memories of his late wife. Hugs to that woman, she must be a strong woman. Na hapo kulikuwa pia na replies mingi. So guys, hivyo ndio watu waliweza kucomment na watu wameweza kucomment mambo mengi sana. Kuna wengine wanasema kwamba haifai, kwa nini unapost memories za mtu alikufa, kwa nini unamkumbuka na uko na the current wife, kwa nini usifocus kwa mtu mwenye ni mzima, unafocus kwa mtu ambaye aliweza kuiaga dunia. But what are your thoughts concerning the same? Leave your thoughts in the comment section, and if you haven't subscribed to this channel, make sure you subscribe so that whenever we upload more of these videos and information, you'll be among the first people to get to know What is happening? My name is Director Dusey. Bye bye.